Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Iwaja John, natokea Ngara. Mi Mungu ameniinua kiuchumi, namshukuru sana. Mwaka 2007 nilianza kazi ya ujasiriamali. 2010 nikabahatika kupata nyumba ya chumba na sebule, nikahamia. Nilivyohamia niliishiwa kabisa, nikawa yani sina hata mia. Kilichofuata mimi niliingia kwa waganga wa kienyeji. Kila wanaponiambia kuna mganga wa kienyeji kwamba ukitumia dawa unapata hela, nilikuwa nikienda takriban kama waganga 30.
Waganga 30.
Waganga 30. Naishi kwenye ile nyumba ya chumba na sebule.
Ndio.
Basi kilichotokea, nilichukua parachichi nikazipeleka mgodi fulani. Nyumba yangu ya kwanza ndio hiyo.
Hiyo nyumba yako ya zamani.
Ile ya zamani, ile ya chumba na sebule. Saa hizi zimezaliwa zingine.
Tuambie kilichotokea.
Basi ile nilipopigwa kiuchumi nikachukua parachichi napeleka kwenye mgodi fulani. Hapo nimefilisika sasa. Nilipopeleka mara ya kwanza niliuza, mara ya pili nilipofika zilioza zote, sikuuza hata shilingi 100.
Parachichi.
Parachichi. Nikakaa pale kwa rafiki yangu kule kule. Rafiki yangu nikaanza kumhadisia, nikamwambia mimi toka nimehamia ile nyumba nilihamia haijaisha, lakini hela zote ziliniishia, na wakati nilihamia mimi na mtaji wa kutosha na biashara yangu ilikuwa inaenda, lakini nilipofika nikafilisika. Akaniambia kaa hapa kuna mganga nitakupeleka. Akanipeleka kwa yule mganga. Yule mganga nilikaa kama mwezi mzima, ananiosha eti nyota, ananisafisha nyota. Nilivyokaa ni mara usiku ananipika usiku dawa, tunaenda hata polini kwenda
Mwezi mzima anafanya nini? Anakupika, anakuosha nyota.
usiku anachemsha maji ya moto ananifukiza na dawa, tunaenda polini ananiogesha kule, tukirudi nisiangalie nyuma, tunaenda mpaka nyumbani. Basi baadaye nilipomaliza kama mwezi nikarudi kule nyumbani, kuna kiwanja changu nikachukua nikauza. Nilivyouza nikamtumia 100,000, alikuwa ameniambia nimpe 300,000. Nikachukua 100,000 nikauza, nikampa. Nilivyompa hela nyingine nikaanzisha biashara sasa ile ile ya zamani ya umachinga. Mimi ni machinga. Lakini nikiuza hela siioni. Yule mganga kila siku nikunipigia simu, nitumie hela, nikipata hela namtumia. Basi nikaanza kwenda kwa waganga mbalimbali. Kila wanaponiambia huyu mganga ukienda kwake unauza, ninaenda. Hadi Burundi kote nimeenda.
Burundi.
Burundi kote mimi nimefika. Basi mganga mwingine akafikia hatua akaniambia hivi, wewe unataka dawa ya biashara? Nikasema ndio. Akasema nitakutengenezea kitu tunakifunika, unakuwa tunawashia maude, afu mwisho wa mwaka unachinjiamo mnyama yoyote yule, hata kuku, mbuzi, afu ile mboga unakula wewe na familia yako, asile mtu mwingine, utatajirika mpaka utanunua na magari. Nikasema hiyo si ndio ile ya kuua watoto? Akasema siwezi kufanyia kitu kama hicho. Nilikataa huyo, nikamkimbia. Nikaenda kwa mtu mwingine. Mtu mwingine naye akaniambia kunisafisha nyota yangu, niende nikikutana na mtu yoyote yule nimshike tuende naye makaburini, nimshike kwa nguvu tuende naye makaburini tukafanye mambo yetu, alafu tukimaliza ndio nyota itakuwa imesafishika.
Umshike kwa nguvu. Umshike mtu yoyote, mwanaume,
Nimshike mkono hivi, mwanaume sio mwanamke, alafu yani mwambie tuende makaburini, alafu kule kule ndio tutajua sisi wenyewe.
kwa lazima.
Basi
Nasikia kasheshe hizo.
kilichofuata ile ilinishinda. Kaniambia basi mimi nitafanya mimi mwenyewe. Nikaogopa, sikurudi tena kwa yule mganga. Nikahamia tena kwa mganga mwingine wa Burundi, na yeye nikaenda akanifanyia dawa, hamna. Waganga wengi wengine hata siwezi kutaja, wengine ukifika pale wewe ni wa kuhemea na kupika pale. Basi mimi kuijua hii madhabahu nimejulishwa na mama mmoja rafiki yangu. Rafiki yangu alikuwa anaumwa sana kweli. Akaniambia naenda Dar es Salaam kuna maombi. Nikamwambia maombi mpaka Dar es Salaam? Akasema eh. Alivyokuja hapa alikaa siku kama wiki mbili, alirudi amepona yuko vizuri. Akaniambia wewe unahangaika
Piga Yesu makofi. Alirudi amepona. Piga vigeregere, najua mmeshika keki.
Basi alivyofika akaniambia wewe unahangaika na dawa za biashara. Hapo bado naishi kwenye ile chumba na sebule. Wewe unahangaika na dawa za biashara, kuna mafuta ya upako kule, hela unauza unapata hela. Nikamwambia kweli, hebu naenda. Nikaja Dar es Salaam, kachukua mafuta yangu, nikampa binti yangu, nikamwambia paka kwenye mlango, paka na kwenye madirisha, alafu unaomba. Kile kichupa kimoja ninapoenda kwenye biashara yangu nadumbukiza kwenye mkoba wa biashara. Mtume, nilifanikiwa.
Ulifanikiwa?
Nilifanikiwa sana. Nilifanikiwa kushitukia nina mtaji ambao toka nimeishi miaka yote siamini kama ule mtaji sijawahi kuwa nao.
Hujawahi kuwa nao.
Nyumba ninayoishi saa hizi utazani labda nimepewa, sio ya kwangu. Mimi maisha yangu ni ya ndani kwa ndani saa hizi.
Ndani kwa ndani.
Ndani kwa ndani. Hii hapa nyumba yangu, hizo zote ni nyumba zangu, zipo nne.
Hizo ni nyumba zako.
Zote hizo naishi, hizo zote nyumba zangu. Sasa hivi huku kote kuna vyumba huku. Unaona ngome ile pale ilivyokaa.
Kote ni nyumba.
Yaani kote huku ni vyumba, huku ni vyumba.
Maisha yako ni ndani kwa ndani sasa.
Ndani kwa ndani sitoki, napikia humo humo, nalala humo humo, naogea humo humo.
Na wewe utakuwa na maisha ya ndani kwa ndani in Jesus name. Umefurahi?
Nimefurahi sana mtume. Kingine mtume, mimi hiyo miaka niliyokuwa nateseka miaka 10, nilikuwa nikilala usiku naota nimelala na mwanaume. Nikajua watu ambao wanaishi bila mwanaume ndivyo wanavyolala. Ila toka nimeanza kuhudhuria madhabahu hii, ile ndoto ilishagaisha.
Yule mwanaume hayupo tena.
Hayupo, haji, simsikii. Na mimi sasa hivi godoro mimi naweka sebuleni.
Godoro.
Kwenye TV mimi nalala kwenye TV saa 11 mimi niko na wewe. Siku ambayo nimesafiri siko nyumbani, niko na wewe.
Saa 11 huko
Yale mambo ya saa 12 mimi niko na godoro yangu linakaa pale kwenye TV.
nyinyi watu. Anasema hivi. Saa hizi godoro analiweka wapi? Ngoja niwatafsirie mama, kuna wengine huko kwenye TV wanatafsiri tofauti.
Yaani ikifika usiku naleta godoro dogo, kitanda naacha kule, naweka mbele ya meza ya TV, nalala.
Ngoja
Ikifika saa 11, maombi ya saa 3 za usiku tuko pamoja mpaka saa 5. Saa 11 mimi nimeshabonyeza TV.
ndio maana kusema uko na mimi.
Ehe.
Haya, unajua ukiwa kiongozi lazima ujue kuwasaidia watu.
When you are a leader, you must know how to help people.
Usipojua kuweka sawa, hiyo tu niko na wewe saa 11 inawekwa.
If you don't know how to put it right, the word I am with you at 5 a.m., it will be placed there.
Halo, lakini kawaida. Pigia Yesu makofi.